Nadhani nilikushtukiza jana, nikasema nitatamani tutembee kukagua ujenzi wa shule zetu za kidato hiki cha tano na sita, na hasa kuona jinsi mkoa wa Dodoma ulivyojipanga kupokea wanafunzi wetu wa kidato cha tano ambao tunatarajia kuwapokea kuanzia pengine leo. Tuliwaambia waje tarehe 13 kwa sababu masomo yanaanza tarehe 14, lakini usishangae mtu anayetoka Mwanza akafika leo kwa sababu ni mbali, ili aweze kuhudhuria masomo ya kwake. Kwa tuliamua kwa makusudi tupite katika mkoa huu tuone angalau sampuli ya shule kadhaa na jinsi ambavyo wenzetu mmesimamia maandalizi haya ya kupokea watoto wetu wa kidato cha tano. Utakumbuka tumeanza kule Dodoma Jiji, tukaona shule yetu ya Msalato, lakini tukapewa taarifa ya shule zingine pia za mkoa wote, ikiwepo kule Jiji ulitupa taarifa ya kule Bihawana na maeneo mengine. Lakini pale tulipofika Msalato, kwa kweli tumekuta wenzetu na viongozi wenzetu kwa shule, kurugenzi, kwa wilaya wamesimamia vizuri na waandaa majengo ya mabweni yao tuliokuwa tumewapa mawili yamekamilika vizuri na yako tayari muda wowote kupokea watoto wetu. Tumepita pia kwenye shule yetu za pale Chilonwa, inaitwa Chilonwa.
Chirono Chamwino
Kule Chilonwa ni halmashauri ya Chamwino. Wale nao wanajiandaa vizuri kupokea watoto wetu wa kidato cha tano kwa mamia, na tulikuwa tumewapa na wenyewe mabweni wajenge kadhaa, wameyajenga uzuri vizuri, yamekamilika na yako tayari kupokea watoto wetu. Na kule utakumbuka afisa elimu wetu tulikuwa tumewapa tena hivi karibuni mabweni mengine ya nyongeza. Tulitaka tuipanue ile shule iwe kubwa zaidi, tukawapa mabweni ya nyongeza ambayo fedha zake zimeingia hivi karibuni, lakini si kwa sababu ya watoto hawa, kuipanua shule ikae iwe kubwa zaidi. Na yenyewe tumefurahi, wanaendelea vizuri katika mchakato wa ujenzi wa shule hiyo, kupanua madarasa ya kidato cha tano na kidato cha sita. Na tumepita kwenye shule yao wanaanza kujenga ya SEQUIP, shule ya kuimarisha uimarishaji wa elimu ya sekondari kwenye maeneo wanaitwa kijiji cha Manchari.
Manchali
Tumekuta wananchi, kwa bahati tumekuta leo wananchi wanachimba msingi wenyewe katika eneo lile ili waweze kuanza ujenzi wa shule ile. Lakini tumekuja Kongwa yetu, tumepita maeneo kadhaa. Nadhani kabla ya hapa tulianzia kule kwenye shule yetu ya sekondari.
Seko
Shule yetu ya sekondari ambayo tuliwapa mpya wajenge, mkurugenzi. Tumeona maajabu kidogo, ni vizuri tukayaeleza kwa sababu wakati mwingine huwa tuna tabia ya kusifiana baadaye, lakini kama mtu anafanya mambo ya ajabu yaliyo bora, ni vema tukasema. Shule hii mpya ya sekondari ambayo tumeipa jina la umeipa jina gani au bado hamjaipa jina? Bado hamjaipa jina. Shule tumeita shule mpya
Mpya Manungu, lakini kijiji cha Manungu, iko Manungu.
iko kijiji cha Manungu.
ile shule mpya ile ya sekondari tumeleta hivi karibuni. Mheshimiwa Rais aliamua kama mnavyofahamu kuboresha elimu ya sekondari kwa maana ya kujenga katika mradi wa kuboresha elimu ya sekondari wa SEQUIP. Alitenga jumla ya fedha trilioni 1.2 ili pamoja na mambo mengine zijengwe shule za sekondari mpya 1026. Na lengo la kujenga shule zile ilikuwa ni kuhakikisha tunamaliza changamoto tulionayo kwenye elimu ya sekondari Kama mtakumbuka, watoto wetu wa sekondari wamekuwa wakiongezeka mwaka hadi mwaka. Wakati serikali imeamua kutekeleza sera ya elimu bila ada mwaka 2016 Januari, kule shule ya msingi tumeshuhudia wanafunzi waliongezeka takriban maradufu. Wanafunzi wale walipoanza mwaka 2016 darasa la kwanza, sasa matokeo yake wameingia sekondari. Na huku sekondari form 1 tuliyokuwa tunaiona zamani ya wanafunzi 450,000, sasa form 1 yetu imebadilika sasa. Mwaka jana ilikuwa ya wanafunzi 907,000. Na mwaka huu form 1 walioingia Januari hii wakaongezeka zaidi, sasa wakaenda 1,076,000. Lakini hao waliokuwa wanaongezeka miundombinu yao haikuwepo, kwa sababu walitegemea miundombinu ya wanafunzi wanaomaliza kidato cha 4. Sasa wanaomaliza kidato cha 4 400,000 na zaidi, huwezi ukalinganisha na wanaoingia 1,000,000 na zaidi. Na ndio maana mmeshuhudia Mheshimiwa Rais akitoa fedha nyingi kwa ajili ya kujenga madarasa mbalimbali kwenye shule mbalimbali za sekondari nchini. Mwaka juzi alianza na madarasa 15,000 kama mtakumbuka, alipotoa zaidi ya bilioni 300. Tukajenga madarasa 12,000 kwenye shule za sekondari na madarasa 3,000 kwenye shule za msingi shikizi, kuokoa wimbi hili la watu na wanafunzi waliokuwa wameongezeka. Lakini watoto hawa walioingia form 1 mwaka huu wakazidi sasa, sio tena 907,000 tuliowapata mwaka ule tulipojenga yale madarasa 12,000. Ndio mlishuhudia mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akatoa tena bilioni 160. Ndio mlione akajengwa yale madarasa 8,000 ambayo yaliwezesha watoto kuingia mwaka huu kidato cha kwanza bila kumwacha hata mmoja. Na ndio hapo haja ilipokuja kwamba kumbe huku sekondari kunahitaji mradi wa pekee kupanua shule. Na ndio huo mradi wa trilioni 1.2 zijengwe shule mpya 1026.
Naitwa Mwalimu Gift Kyando, afisa elimu wa mkoa wa Dodoma. Tulikuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI ambaye alikuja kwa ajili ya kuangalia tumejipangaje juu ya kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mkoa wetu. Mkoa wetu umepangiwa wanafunzi 5863 katika shule 21. Wanafunzi hawa na miradi ambayo tulishapewa na serikali, tayari miradi hiyo imekamilika kwa ajili ya kuwapokea, na mkoa uko tayari umekamilisha miundombinu yake. Sehemu zilizobakia ni asilimia kidogo sana ambazo tunazipa takriban siku mbili siku tatu tayari miradi hiyo itakuwa imekamilika. Lakini kwa saa hizi tuko tayari kuwapokea wanafunzi hao, na hadi sasa ninavyozungumza tumeshapokea wanafunzi 21 katika shule zetu, wameshafika hawa kidato cha tano. Kwa hiyo tunawakaribisha wafike kwenye maeneo yetu, wafike kwenye shule zetu, watapokelewa salama salimini na wataanza masomo yao kama ilivyokusudiwa.
Wito wako labda kwa wazazi kuhusu
Na nitoe wito tu kwa wazazi kama naibu katibu mkuu alivyozungumza, wawaruhusu watoto. Kwanza wameshachelewa. Kawaida huwa shule hizi zinafunguliwa mwezi wa 7, saa hizi ni mwezi wa 8. Wawahi haraka iwezekanavyo. Tunatarajia tarehe 14 ambayo ni Jumatatu, sio siku ya kufanya usafi kwa sababu wenzao walishatangulia, walishafanya usafi. Wengi huwa wanakuwa na hali hiyo ya kusema oh, nachelewa ili pengine wafanye usafi na nini na nini. Lakini mazingira hayo sasa ni safi tayari kwa kuwapokea. Tunaamini na tumeshaelekeza wakuu wetu wa shule vipindi kuanza tarehe 14 siku ya Jumatatu mwezi wa 8. Kwa hiyo wawahi na waruhusu watoto wao waweze kuwahi na wasafiri weekend hii tayari kwa kuanza masomo Jumatatu.